Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Naam, leo ni tarehe 9 mwezi Jamadul Ula 1445 Hijiria, sawa na tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ndani ya ofisi hii ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia, pembezoni kabisa mwa msikiti wa Manyema katika kitongoji hiki cha Kariakoo, katikati ya mji wa Dar es Salaam kwa maana ya Mzizima. Tumekuiteni waandishi wa habari leo kwa lengo la kutoa taarifa kwa Waislamu wa Tanzania na umma mzima kwa ujumla juu ya zoezi la kuanzishwa au kuzinduliwa zoezi la kuanza uandikishaji wa ibada ya Hijja ambayo inatarajiwa kutekelezwa mwaka 1445 sawa na mwaka 2024 mwakani mwezi wa 6. Taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmatu Islamia ni taasisi inayojihusisha na kusafirisha mahujaji, lakini pia watekelezaji wa ibada ya Umra. Na alhamdulillah tunasema kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania bara ndio taasisi peke yake, pengine sio Tanzania bara, hata Tanzania visiwani, kwa maana ya Tanzania kwa ujumla, ndio taasisi ambayo inamudu kusafirisha watu wanaoenda kutekeleza ibada ya Umra kila mwezi kwa zaidi ya watu 35, 40 na kuendelea. Wiki ijayo tarehe 27 tuna kundi ambalo linasafiri kuelekea Saudi Arabia kutekeleza ibada ya Umra, kundi la watu 46, na mwezi wa 12 insha Allahu Taala tuna kundi litakalosafiri tarehe 25 na tarehe 28, kundi linalofika watu takriban 100 na kidogo. Kwa hivyo leo tumekuiteni kwa ajili ya kutoa taarifa ya uzinduzi wa kuanza kuandikisha ibada ya Umra, na taasisi yetu ina utekelezaji wa majukumu yake katika vitengo. Tunaye mtu ambaye anahusika na masala ya utawala ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji, lakini pia tunaye mwenyekiti ambaye yeye mara nyingi anahusika na masala ya watu ambao wanasimamia afya za mahujaji, lakini pia niko mimi ambaye ni msemaji wa taasisi, lakini pia najihusisha na mambo ya sociology kwa maana ya mambo ya kiimani. Nitaanza kuwaachia mmoja baada ya mwingine katika hawa ili mtu wa utawala atuambie taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidma inakusudia kufanya safari zake za hija mwaka 1445 sawa na 2024, mwezi wa ngapi na tarehe ngapi, na itakaa katika hoteli zipi kwa Maka na Madina, na ni zipi huduma za taasisi hizi. Sadik Zulfikar, mkurugenzi mtendaji, karibu uweze kuongea na Watanzania hususan Waislamu juu ya maelekezo ya tarehe ya kusafiri kwetu, lakini pia hoteli zetu ambazo tunazitumia kwa huko Maka na Madina.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha leo, na nawashukuru pia waandishi wa habari wote ambao mliotuunga mkono na kuja katika ofisi yetu hii kwenye uzinduzi wa safari ya Hijja mwaka 1445 au 2024. Kwa jina naitwa Sidik Osman, ni mkurugenzi mtendaji wa Peace Travel and Tours na pia nasimamia uratibu wa safari ya Hijja mwaka huu inshallah. Sisi Peace Travel tunaanza kupeleka hija miaka mingi sana. Taasisi yetu ya Khidmat imepata usajili mwaka 2000. So mnaona tuna zaidi ya miaka 23 kama taasisi tunapeleka hija, na ni jambo ambalo linatutofautisha na taasisi nyingi. Namshukuru Ustaz hapa kunipa hii nafasi. Nitaelezea mambo machache ambayo yanahusiana na safari yetu hii. Safari yetu mwaka huu inshallah tutaondoka tarehe 8 mwezi wa 6 na kurudi inshallah tarehe 29 mwezi wa 6. Safari yetu itakuwa jumla ya siku 21. Ibada ya hija ni muhimu sana kwa wateja wetu kujua kuwa sisi Peace Travel ni taasisi, naweza kusema miongoni mwa taasisi ambazo tunawapa huduma za hoteli ambazo zipo karibu mno na msikiti wa Haram. Haram zote mbili ya Makka na Madina. Nitatoa mfano tu wa mwaka jana, hoteli yetu ya Makka Ilikuwa inaitwa Alfa Ajyad, na mahujaji wetu waliosafiri mwaka jana wataweza kuambia zaidi wenzao. Hoteli yetu mwendo wake wa kutembea mpaka kufika msikitini ilikuwa ni dakika 6. Kama ni mtu mzima anatembea ina maana ni dakika 8 mpaka dakika 9. Hoteli ya Madina ilikuwa inaitwa Odestal Madina. Ile yani unaweza ukasema dakika 2 hadi 3 umeshafika haram. Ni jambo ambalo sisi tunaitilia mkazo sana kuwa hoteli zetu ziwe karibu mno na haram ili watu waweze kufanya ibada pale msikitini. Umeona, sio hatuchukui hoteli za mbali tuseme labda hapa Mafia na labda Ilala, labda msikiti upo hapo mtaa wa Mafia na hoteli ipo Ilala. Ina maana mtu aanze kutembea huko mpaka kufika msikitini, ina maana ameshachoka, na kuchoka kwake inaweza ikamletea na hali ya hewa ya kule ya jua kali, ina maana inaweza ikamletea hata matatizo ya kiafya. So jambo la kwanza nimeliongelea tarehe za safari, tarehe 8 mpaka tarehe 29. Siku 14 tutakuwepo Maka na siku 7 tutakuwepo Madina. Nimeongelea pia hoteli zetu. Inshallah mwaka huu tunategemea hoteli zetu hazitozidi umbali wa kutembea wa dakika 10. Hilo tunahakikisha. Kuna miongoni mwenu waandishi wa habari wameshawahi kusafiri na sisi, wanajua, wameshawahi kufika kule, wanajua pia sisi huduma zetu tunazitoa. Pia huduma nyingine ambayo tunatoa ni huduma ya chakula, milo yote mitatu. Ni jambo muhimu sana kwa mhujaji ambaye anayesafiri kupata chakula ambacho ni kizuri, ili apate nguvu aweze kufanya ibada yake, asipate chakula ambacho kinaweza kumletea madhara kiafya. Jambo jingine pia ni usafiri wa ndege, na inshallah mwaka huu tutasafiri na shirika la ndege la Saudi Airlines. Tumeshaingia nao mkataba kwa beba mahujaji wetu. Ndege itakuwa ni ya moja kwa moja, ina maana mahujaji hapo Tanzania watavaa ihram zao, wataenda moja kwa moja Jeddah, na kutoka Jeddah wataenda Maka. Baada ya kumaliza hija yao Maka wataenda Madina, na Madina wataondokea Madina, watakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Ina maana tumewasahilishia wao kuondoa zile safari za transit, utoke hapa uende labda Egypt uende zako Jeddah. Ina maana yale matatizo ya transit yanakuwa yameondoka. Gharama nyingine ambazo tumeshaziingiza humu ndani ni gharama za usafiri wa ndani. Usafiri wa ndani tunamaanisha usafiri wa kuwatoa mahujaji, kuwatoa airport, kuwapeleka mahotelini, kuwatoa kutoka mji mmoja kuwapeleka mji mwingine, na zile usafiri wa ziara ambazo tunazosema kuwapeleka kwenye sehemu tofauti za kihistoria. Gharama hizo zote zimeshawekwa na usafiri huo unalipiwa kupitia Wizara ya Hija. So wakati tutakapofanya zile taratibu zote, mambo hayo pia yatakuwa yameshaingizwa kwenye gharama zao. Gharama nyingine ambayo imejumuishwa ni gharama ya kuchinja. Kila mhujaji atachinjiwa, na tunavyofanya sisi, yule mtu wetu ambaye anatusimamia kwenye kuchinja wanyama wetu anakujaga pale, anakutana na mahujaji. Pia wakati anapochinja anachukua video, na mtu yoyote ambaye akihitaji ile nyama, labda ana ndugu yake pale anataka kumpa, kuna Watanzania wetu wana ndugu zao, akihitaji ile nyama yake analetewa, anapewa. Lakini wengi sana wanakuwa wanasema zitolewe tu sadaka kule kule. Jambo jingine ambalo ni mambo madogo madogo ambayo tumeongeza humu ni kama ihram, maji ya Zamzam, kanga, jilbabu kwa ihram kwa wanaume na jilbabu na kanga kwa kina mama, na maji ya Zamzam kwa mahujaji wote ambao watakuwa wanarudi. Pia gharama za viongozi pia ambao wanaofuatana na taasisi na mahujaji, kwa sababu sisi kwa kila mahujaji 10 tunajitahidi awepo kiongozi mmoja kwa ajili ya kuwasimamia. Ni jambo muhimu sana kwa sababu watu mwingine unakuta ameshasafiri mara nyingi, anajua safari jinsi zinavyoenda, lakini akifika kule kama anakuwa na wahaka fulani. Umeona? So sisi kwa kila mahujaji 10 anakuwepo kiongozi mmoja.
Na viongozi hao wamegawanyika kwenye idara tatu. Kuna viongozi wa mambo ya ibada, mashekhe wetu, Sheikh Haruna, Sheikh Juma Ikusi. Wanakuwepo viongozi kwenye idara ya administration, kwa maana kwa sababu kule tukifika sisi pasipoti zinachukuliwa, ina maana kuna kufuatilia, pana hotelini kuna labda chumba kina matatizo fulani, wanakuwepo watu ambao wanasimamia, kuna ambao labda mimi na mzee na watu wengine wanakuwa wanasafiri pamoja. Pia tunakuwa na madaktari wetu. Kwetu sisi afya ya muhujaji ni muhimu sana. Tunasafiri na madaktari wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Tunasafiri na dawa zile muhimu ambazo za kila siku, labda mtu anakohoa, ana homa ya kawaida, daktari wetu anaweza akamtibu pale pale. Na kama ikitokea labda Mwenyezi Mungu aepushe, muhujaji ameumwa sana, ina maana anapelekwa mpaka hospitali na zile gharama zake zinakuwa zimeshakuwa covered kwenye insurance ambayo tunaitoa pamoja na safari hii. Nadhani hapo nitakuwa nimekamilisha ustazi. Jambo tu labda sijataja, gharama yetu kwa mwaka huu ni dola 6,800 sawa na milioni 18 za Tanzania money.
Kwa jina naitwa Zulfikar Sadiq Osman, ni mwenyekiti wa kampuni ya Peace Travel na Khidmat Islamia. Naona Sheikh Haruna amezungumzia, kijana wangu huyu pia akazungumzia. Mimi nitazungumzia kwanza kwenye habari za afya. Huwa tunakwenda na madaktari wawili, mmoja wa kina mama, mmoja wa kina baba, na huduma zote za kiafya ambazo za muhimu tunakuwa tunazishughulikia sisi, madaktari wetu wanashughulikia. Daktari wetu wa kiume anapiga raundi kila siku kutwa mara mbili, baada ya sala alfajiri na baada ya sala isha, vyumba vyote kwa kina baba ambao wako mauja wenye sukari, kuwapima presha nini, hivyo hivyo sambamba daktari wa kike pia. Labda mtu kazidiwa kama alivyozungumza kijana hapa, inakuwa hakuna budi, Mungu atuepushe mbali, ndio tunaita ambulance na kuchukuliwa hospitalini. Sadik amezungumzia kuhusu hoteli. Hoteli zetu zinajulikana tangu tulipoanza, haizidi dakika 7 kwa Maka, haizidi dakika 5 kwa Madina. Na mambo mengine nafikiri mshaelezwa na Shekhe Sadik ameshaeleza. Kitu muhimu ambacho nataka kukieleza, mpaka sasa hivi hazijatoka habari rasmi kupokea, lakini wametufahamisha Wizaratul Hajj na serikali ya Saudi Arabia, ambayo hata kwenye uzinduzi uliopitwa wa kitaifa uliofanyika juzi, wahusika walizungumza kwamba huenda safari hii itakuwa hamna ile kusamehewa. Mara nyingi Watanzania tunasamehewa, wanatoa siku ya mwisho ni Shaabani kujiandikisha na kufanya miamala yote, lakini sisi tunakuwa na desturi wa Tanzania kusubiri mpaka Ramadhani ishe, fungo mosi ishe, ndio aanze kujiandikisha, wengine kutafuta hija poa na mengineyo. Lakini mwaka huu wizara wametoa karari kwamba watakuwa very strict katika mambo hayo, ni kwamba mwezi wa Shaabani wanataka kufanya iwe mwisho, lakini mpaka sasa hivi hatujapokea rasmi. Kuna fununu zinazokuja. Mimi ombi langu kwa Tanzania wote na Waislamu ambao wanataka kwenda kufanya ibada hija wajiandikishe mapema ili kuepuka kama litatokezea tatizo kama hilo. Sina zaidi hapo, ila nawatakia kila la kheri, na vile vile nawashukuru sana waandishi wa habari mliohudhuria hapa kutoa muda wenu kuja kutusikiliza. Kwa hivyo nasema hija ya Peace Travel Khidma Islamia imezinduliwa rasmi leo.
Nilivyokwisha kutangulia kusema hapo mwanzo wakati nimeanza kuongea na kuwakaribisha viongozi wenzangu, Waweze kuongea yale yanayohusiana na kila idara. Hatimaye nimerejea tena kwa mara ya pili. Ni kwa nini uzinduzi wa uandikishaji mwaka huu umeanza mapema sanjali na kuzinduliwa pia na Haji Mission yetu ambayo ilifanya uzinduzi wa ibada ya hija Jumapili ya wiki iliyopita. Hii ni kutokana na kupokea taarifa za utendaji kazi na watu ambao wanaandaa ibada hii ya hija ambayo ni serikali ya kifalme ya Saudi Arabia kupitia Wizaratu Alhaji wal Umra, ambayo wao kwa mwaka huu wanataka mahujaji wote wenye nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija 1445 sawa na 2024 wawe wamemaliza kujiandikisha mwezi wa Shaabani, lakini pia taratibu zote zao za safari ziwe zimekamilika kwa maana ya kutolewa visa na mambo mengine. Mazoea yetu wa Tanzania tunasubiria mpaka baada ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawali, pengine Dhulqaada, ndio watu wanaanza kwenda kujiandikisha. Kwa hakika mazoea haya yatawaenda patupu baadhi ya watu waliozoea hivi kwa mwaka huu, kwa sababu watakuwa wamechelewa. Tujitahidi kuhakikisha tunaenda sambamba na wakati mpaka ikifika mwezi wa pili, kila mmoja katika sisi awe amekamilisha zoezi la kujiandikisha na kujua anasafiri na taasisi gani. Sisi watu wa Peace Travel and Khidmat Islamia tunakuiteni kwetu tukiwa tumejieleza na kujiweka wazi ubora wetu kwa takribani zaidi ya miaka 23 tukiifanya kazi hii katika namna iliyo nzuri na iliyo wazi, wala haina kificho. Mabalozi wetu wakubwa ni Watanzania Waislamu ambao wameshiriki nasi katika ibada hii, lakini pia katika namna ya pekee kabisa ambayo napenda kuisema, ibada ya hija ni ibada, na kama ni ibada ni lazima iwe na uelekezaji na usimamizi wa kiibada. Taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia ina mashehe wawili, Shekhe Juma Rajabu Ikusi Abu Osama kutoka Arusha. Huyu ni shekhe ambaye alhamdulillah aliishi katika jiji tukufu la Makkatu Al-Mukarrama takriban miaka 8 akisoma dini, akichukua digrii yake ya sharia. Lakini pia pamoja naye Abu Hafsa Haruna Jumanne Kapama ambaye ni mimi, tangu mwaka 2005 naifanya kazi hii mpaka leo. Vichochoro vya Maka na Madina vyote ni vyangu. Mahujaji wetu sisi, hata watu wa umra, mtu amesilimu jana na leo tunasafiri naye kwenda kuitekeleza hii ibada, ataifanya hii ibada kama vile ameingia katika Uislamu miaka 10, kwa sababu tunafanya nao ibada hii mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Sehemu anayostahiki kusema hivi tunamwambia sema hivi, hatumwachi hujaji kwa namna yeyote katika muda wote wa kutekeleza ibada, lakini pia hata katika maeneo ya ziara. Lakini si hivyo, tunawalea mahujaji kwa kuhakikisha tunawapa taarifa za mambo yote katika muda wote wa safari. Asubuhi tunajuliana hali, mchana tunafahamiana hali, usiku tunajuliana hali, na hatuwakumbushi mahujaji mambo yanayohusiana na ibada ya hija peke yake, lakini masaili mbalimbali ya kiimani kwa wao, ili ibada ya hija, ibada ya umra kwao iweze kuleta tija ile ambayo imesemwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa kayaumi waladatuhu ummu. Hivyo ndugu zangu Waislamu wa Tanzania, tunakuombeni tukikuiteni katika taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia kuja kushirikiana nasi kwa kujiandikisha, ili tuweze kuwa pamoja katika safari hii ijayo ya utekelezaji wa ibada ya hija, na ninaamini kuwa mtafurahi, mtapenda na mtaona kwamba sehemu mlioenda ni sehemu iliyo sahihi sana kwenu, hamkukosea bali mtakuwa mmepatia. Baada ya kuyasema haya, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kesho tutakuwa na hutuba ya Ijumaa ambayo itakuwa ikishajiisha Waislamu umuhimu wa kuikimbilia ibada ya hija na namna ambavyo kwamba jambo hili kwa mwaka huu linatakikana kufanyika kwa haraka na kwa umapema wa hali ya juu sana. Ni ndugu yenu Abu Hafsa Haruna Ibnu Jumaani wa Kapama, msemaji wa taasisi ya Peace Travel pamoja na Khidmat Islamia, pembezoni mwa msikiti wa Manyema katika eneo hili la Kariakoo Mzizima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khaira.